Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele imeandika Samia Mafuru alikuwa zawadi, amwita shujaa, ajivunia kumpa maua yake akiwa hai. Kitila ataja mambo matatu kumwaga kuzikwa leo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Tanzania yahimiza sera rafiki rasilimali za kijani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mloganzila yaja na huduma bobezi kisukari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Sekta binafsi yapigana vikumbo uwekezaji SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Wananchi waridhia juhudi kuboresha maisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni kwa kumuua baba mkwe kikaoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika mganga wenzake wawili wauawa baada ya mauaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitoa heshima ya mwisho kwenye jeneza lenye mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango Lawrence Mafuru kwenye viwanja vya Karimjee Dar es Salaam jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa heri Mafuru. Rais Samia azungumzia namna alivyokuwa mshauri wake kwenye nyakati ngumu, ikiwemo kumaliza tatizo la uhaba wa dola. Mamia wa muaga ndugu eleza dakika za mwisho hospitalini, ujue ugonjwa uliochukua uhai wake. Habari ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya viongozi mbalimbali wakati wa kumuaga Lawrence Mafuru. Hakika ndugu zangu, tumepoteza kwenye taifa hili. Nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja ya mashujaa wa taifa letu. Alikuwa na mchango mkubwa kwa sekta binafsi na umma, na kote huko alipita ameacha alama chanya isiyofutika. 1972 mwaka aliyezaliwa Lawrence Nyasebwa Mafuru. Lakini pia gazeti hili limeandika, sasa niwakumbushe ndugu zangu, huko ambako watu wameendelea, mtu mmoja mmoja pia wameamua kujibadilisha, kwamba mimi Lawrence sio yule niliyekuwa miaka 10 20 iliyopita. Hii inatutaka tubadilike namna tunavyofanya kazi zetu. Kama bidhaa zinatakiwa zishindane, dunia itakapofika mwaka 2050 itakuwa na watu bilioni 10. Hii ni nukuu ya Lawrence Mafuru enzi za uhai wake. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti limeandika wagombea wanaosubiri rufaa wafanye haya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika tuhuma za rushwa za ivuruga Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika wakati uchaguzi wa Chadema mkoa wa Arusha ukigubikwa na vurugu, viongozi wa juu wa chama hicho wamejibu tuhuma zilizoibuliwa na baadhi ya viongozi kuhusu kuwepo kwa rushwa, fedha chafu kwenye chaguzi zake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Tarimo, unene, stamina ndio vimesaidia nisitekwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mambo manne turufu kwa Tanzania G20, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako iliweze kusoma kwa ndani zaidi.
Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema Arusha hali tete, washikana uchawi. Ni baada ya uchaguzi wa viongozi mkoa kugubikwa na vurugu, kura kununuliwa kwa 300,000, wamvaa Lema msimamizi wa uchaguzi ajibu mapigo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Rais Dr. Samia aongoza kuaga mwili wa Mafuru. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mradi wa bomba la mafuta ghafi wafikia asilimia 47.1. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika kikongwe miaka 68 adaiwa kubakwa kulawiti Mwanza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Atanao Masuko mwenye umri wa miaka 65 kwa tuhuma za kumbaka kumlawiti bibi wa miaka 68 wakati wakinywa pombe aina ya konyagi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika upasuaji mkubwa kuondoa uvimbe kwenye ubongo wafanyika Chato. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Gazeti limeandika serikali kutumia bilioni 1.6 kujenga sekondari mpya. Habari katika ukurasa wa 2. Utafiti wagonjwa wa kisukari waongezeka duniani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mwaliko wa Samia G20 ni ushahidi wa mabadiliko ambayo Tanzania imefanya. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika uchaguzi mitaa CCT yaibuka na hoja 4, yaacha angalizo isijirudia ya mwaka 2019. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika rais ataja mawili ya Mafuru yatabaki kukumbuka kwake. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika Chadema yatoa ufafanuzi hoja mbili zilizozua mjadala. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri makundi haya yana hali mbaya ushamiri wa VVU nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Raia wa kigeni kizimbani kwa shtaka la kuingilia mifumo benki. Habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini ya Afrika wakutana wataka kudhibiti maombezi feki. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele imepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akitoa heshima za mwisho kwenye jeneza la mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa tume ya mipango marehemu Lawrence Mafuru katika uwanja wa Karimjee, Dar es Salaam. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kwa heri shujaa, ni kauli ya Rais Samia aliyoitoa wakati wa kuaga mwili wa Lawrence Mafuru, amkumbuka kwa unyenyekevu na ushauri wenye tija. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Nchimbi kuongoza waombelezaji kuaga mwili wa katibu CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa rais afanya mazungumzo na rais wa Benki ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi awaapisha viongozi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa sekta ya madini. Habari katika ukurasa wa 5. Madereva wavuvi wachimbaji madini hatarini kupata VVU. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika maziko ya mganga wa kienyeji yalivyozua gumzo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chadema wakangana Arusha, Lema atuhumiwa kuongoza ubabe na kupandikiza watu chaguzi kanda ya kaskazini. Wanachama Chadema watema nyongo kusema ndani ya chama hicho hakuna demokrasia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nchimbi CCM ushindi ni mapema dhidi ya upinzani uchaguzi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango ateta na rais AfDB COP29. Habari katika ukurasa wa 9. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Mwinyi hawapisha viongozi wawili aliyowateua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Tanzania Marekani zajipanga uwindaji wa kitalii kidijitali. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Na gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awapisha watendaji aliowateua. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimwapisha katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Hiji Dadi Ishajak katika hafla iliyofanyika jana Ikulu Zanzibar. Gazeti limeandika Mafuru alikuwa zawadi kwa taifa Dr. Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti limeandika uimara wa miundombinu umeongeza wageni wasafiri Dr. Khalid. Habari katika ukurasa wa pili. Shamata ahimiza kukamilishwa kwa miundombinu ya umwagiliaji. Habari katika ukurasa wa 3. UN yalaani mashambulizi ya walinda amani Lebanon, na habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika sababu Yanga kutua kwa Lawi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ilikuwa bado fainali ya kibabe NBL, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika du Mbappe yamemkuta ya Aziz Ki, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zahiri Zoro siumwi chochote, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Salah sasa anza kutoa povu, habari katika ukurasa wa 19. Walio kwenye mabao msimu huu, wa kwanza ni Mohamed Salah na magoli 14, wa pili ni Haaland mwenye magoli 12 wa Manchester City. Lakini pia gazeti hili limeandika wafungaji 6 ambao wapo katika kinyang'anyiro cha ufungaji bora wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Gazeti limeandika AFCON leo Ijumaa ni Angola na Ghana saa 4 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Gamondi akamata faili la Al Hilal CAF ni baada ya kutuma mashushushu kuwasoma mabomba ya sindano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Simba kurejea kwa kishindo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Deschamps Mbappe asijadiliwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania asubuhi ya leo. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.